Habari na kitongoji duni cha Mukuru kwa Njenga jijini Nairobi kiko gizani.
Hii ni kufuatia maafisa wa Kenya Power walioandamana na polisi kuchukua mitambo ya transfoma katika juhudi za kumaliza wizi wa umeme na kuunganishaji umeme usio halali. Operesheni hiyo imefanyika miezi miwili baada ya kampuni kuanzisha kampeni ya kutosheleza mahitaji ya mteja na kuhakikisha usalama kuna usalama kwa umma.
Na kama anavyoripoti Mel Miendo, baadhi ya wakazi wamekuwa wakilipia umeme kwa mawakala wanaodaiwa kujulikana vyema na maafisa wa Kenya Power.
Alhamisi asubuhi, maafisa wa Kenya Power, polisi na wapelelezi wa DCI waliongoza operesheni katika mtaa duni wa Mukuru kwa Njenga. Operesheni ililenga kuchukua transfoma zote 12 katika eneo ambalo limekuwa na uunganishaji umeme usio halali. Wakaazi ambao hawakuwa wameutarajia ugeni huu walisalia vinywa wazi, huku operesheni ikiendelea. Wakaazi hawa wamekuwa wakifaidika na umeme huku Kenya Power ikipata hasara. Iliripotiwa kuwa mmoja wa wenye nyumba alikuwa na transfoma iliyofichwa na kutumika kwa wizi wa umeme. Wapangaji walikuwa wakilipa kodi iliyojumuisha malipo ya umeme. Wapelelezi waliipata transfoma, lakini mmiliki wa nyumba alikuwa ametoweka.
Mimi sasa napika chips, niliwekewa stima. Sasa sijui stima imetoka wapi. Sisi tunaona stima iko, lazima ulipe ile unaambiwa.
Hata inalipukaga na inaletwa ingine.
Inalipuka, inarudishwa.
Kenya Power yenyewe ndio anasema hii transformer ikiharibika ndio anakam kurepair. And yet wanasema ni stima ni ya wizi. Then how comes wanakam kurepair kama ni stima ya wizi?
Kulingana na Kenya Power, operesheni hii inalenga uunganishaji sahihi wa umeme na kupatikana kwa malipo ya umeme.
The intention is to connect you correctly. You're using supply that is wrongly connected. It is not safe for you. We are here to guide you on how to get the legal connection. We will show you how to go about it. As soon as you meet the connection conditions, we will connect you to supply.
Sisi wote tunategemea stima, wote wote, hakuna mtu ategemee stima hapa saizi. Wakati venye stima imepotea hivi saizi, biashara zote zimesimama,
Ngeta itakuwa juu.
ngeta iko juu.
Sasa hapa sisi tumehofia maisha yetu, huwezi toka saa 1 nje. Sasa polisi hata hawawezi piga nini, hawawezi piga patroli hapa nje. Sasa hii ni giza.
Operesheni hii inatarajiwa kupambana moto hapa Nairobi kabla ya kuendelezwa kote nchini. Mel Miendo, NTV.